Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu KNCHR imesema kwamba inakumbwa na upungufu wa fedha.
Fedha ambazo zilikusudiwa kuwezesha kuwafikia waathiriwa wote wa ukiukaji wa haki za binadamu wakiwemo wale wa maandamano kote nchini kwa ajili ya mchakato wa fidia.
Tume hiyo pia imesema kwamba kuna baadhi ya waathiriwa ambao wameathirika kisaikolojia na kwamba wana mahitaji maalum ambayo yamezidi rasilimali zilizopo katika tume hiyo.
Na haya, mtazamaji, yanajiri hii leo ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho kutengwa ili kuwaorodhesha waathiriwa hao.
Mwanahabari wetu Victor Ngaruiya anatupa maelezo zaidi.
Zaidi.
Ijumaa hii ikiwa siku ambayo Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu KNCHR ilitarajiwa kutamatisha na kuwasilisha orodha ya waathiriwa wa mauaji ya kiholela, kutekwa nyara na unyanyasaji. Tume hii inasema kuwa bila fedha hitajika, basi mchakato huu unakumbwa na changamoto si haba.
The Commission has made all attempts to reach out to Kenyans in various parts of the country, but with limited resources. The Commission has regrettably been unable to reach out to those victims who are unable to physically appear in our offices, majority of whom are poor, marginalized and vulnerable.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa tume hiyo Clarice Oganga, kufikia alasiri ya leo zaidi ya waathiriwa 1525 walikuwa tayari wameorodheshwa, idadi inayotarajiwa kuongezeka kabla ya kukamilika kwa siku, huku orodha hiyo sasa ikiingia katika hatua nyeti ya uhakiki mkali. Na huku juhudi hizi zikiendelea, baadhi ya waathiriwa walijitokeza na kueleza kuwa majeraha ya risasi waliopata yaliwanyang'anya uwezo wa kufanya kazi na kuwaacha wakitegemea msaada wa wengine.
Kazi nilikuwa nafanya inataka so much, it depends on the right hand more than the left. So I had to quit, kukaa chini na kushughulikia story ndogo ndogo.
Wengine wakisema maisha yao na biashara zao zilisambaratika kabisa, huku maumivu ya kimwili na kisaikolojia yakiendelea hadi leo.
Biashara yangu iliharibika, kazi yangu ikarudi chini, familia yangu ikaanza kuteseka juu kwa ajili ya maumivu.
Kwa sasa tume hiyo inasisitiza kuwa itaendelea na mchakato wa uhakiki, huku ikitoa wito kwa hazina ya kitaifa kuachilia fedha kwa dharura ili kuhakikisha zoezi hilo linakamilika kwa haki na kwa wakati. Na ingawa leo ndiyo siku ya mwisho ya kupokea majina ya awali, tume ya KNCHR inasema kuripoti ukiukaji wa haki za binadamu bado kunaendelea, huku kesi mpya zikitarajiwa kushughulikiwa katika hatua zijazo. Victor Ngaruiya, NTV.